Kaimu mkurugenzi wa utafiti wa taasisi hiyo Bwana Charles Liamchai amesema wataalamu hao watatu waliouawa kinyama na kuchomwa moto ni miongoni mwa timu ya watendaji 14 wa taasisi hiyo waliokuwa mkoani Dodoma, ambao taarifa za ujio wao zilishawafikia wenyeji wao zikiwemo ngazi husika za serikali.
Kabla hatujaenda kwenye kijiji chochote hapa nchini, huwa tunaandika barua kuarifu uongozi wa wilaya pamoja na uongozi wa kijiji, na hizi barua tunazipeleka kopi mpaka kule kwenye tarafa na kijiji husika. Na makweli polisi walipoenda kuchunguza katika hili tukio, walizikuta hizo barua zipo kule kwenye ofisi za kata na ofisi za kijiji husika.
Amesema taarifa walizopata kutoka kwa kiongozi wa timu ya wataalamu hao ni kwamba baada ya kufika Dodoma waligawana vikundi na kuanza kazi katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo, na siku ya kwanza walimaliza kazi salama, na kwamba siku ya tukio wenzao hao walipoteza mawasiliano, lakini hawakuwa na wasiwasi hadi waliposikia kuwa wameuawa.
Watu waliopoteza maisha ni dereva hilo gari ambaye pia ni mtaalam anaitwa Nikas Magazine. Pia yuko mama mmoja anaitwa Teresia Nguma na kijana mwingine anaitwa Faraji Mafuru ambaye ni mtoto wa mkurugenzi ambaye alikuwa aliomba kufanya volunteer ili kuweza kujipatia uzoefu zaidi ili mwakani aweze kwenda kujiunga na chuo.
Kaimu mkurugenzi wa utafiti na maendeleo wa Wizara ya Kilimo Dr. Hussein Mansur amesema kwa sasa wameshaanza taratibu zilizoko ndani ya uwezo wao, ikiwemo mchakato wa mazishi ya watendaji hao utakavyokuwa, wakati taratibu zingine zikiendelea.
Sasa wafiwa wote, yani ndugu wale wote wameshapata taarifa, wameshajulishwa, na kwa sasa hivi sasa kuna timu ambayo imekwenda kule Dodoma katika kufanya taratibu pale kwamba zile taratibu za usalama zikiwa zimemalizika kwamba waweze kuileta miili huku ili tuweze kuendelea na hatua zingine. Na sisi sasa kama wizara kuna zile taratibu zingine za kuweza kuwastiri wenzetu tunaendelea nazo na tutazikamilisha.
Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya watendaji wa taasisi hiyo ya Seliani wamesema hawaamini kuwa wenzao wangeweza kupoteza maisha katika mazingira hayo, haswa katika zama hizi ambazo inavyoonekana asilimia kubwa ya wananchi wanaelewa utaratibu za kufuata pindi wanapokuwa na mashaka na mtu ama kitu chochote.
Hatukutarajia kwamba katika zama hizi za sasa hivi kwamba watu wanaweza kaua wenzao kinyama namna hii, na wakati taarifa zilikuwa kama mlivyokuwa mmesikia, taarifa zilikuwa zimeshafika katika vijiji, katika tarafa zao. Ni kwa kweli ni hali ya kusikitisha sana.
Kweli inasikitisha. Mimi nafikiri kunahitajika elimu, wanakijiji wapewe elimu ya kutosha kutambua huduma zinazotolewa na serikali, na pia popote pale wanapoona kuna gari ya serikali wajue kuna mkono wa serikali, kuna sababu na haja ya kuhoji zaidi badala ya kuchukua sheria mkononi kama walivyochukua sasa na kuweza kuwaua watafiti wenzi.
Kwa mujibu wa taarifa zilizoenea katika mitandao ya kijamii, wataalamu hao waliuawa baada ya baadhi ya wananchi wa eneo hilo kuwahisi kuwa walikuwa ni wanyonyaji wa damu za watu, suala ambalo hata hivyo waliotekeleza mauaji hayo wangeweza kutoa taarifa kwa watendaji ama vyombo vya serikali vikiwemo vya usalama ambavyo kwa sasa vinapatikana kuanzia ngazi za mitaa, kijiji hadi wilaya. Nikiripoti kutoka jijini Arusha, makao makuu ya taasisi ya utafiti wa kilimo ya Seliani, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.